Mtu wa jela, mtu muuaji, muuaji kutoroka kwa sel. Mtu ameua watu 42 na serikali inamwacha naenda aje? Aje? Bwana, sisi sio wajinga Kenya.
Ya, ni kweli.
Sisi sio wajinga. Omosh Jakababa 1 hour. Mada ni tatu. Mada ya kwanza Jimmy Wanjigi Kashmir. Mambo ya pili, mtu wa jela, mtu muuaji, muuaji kutoroka kwa sel. Mtu ameua watu 42 na serikali inamwacha naenda aje? Aje? Bwana, sisi sio wajinga Kenya.
Ya, ni kweli.
Sisi sio wajinga.
Na tumeeleweka.
Sister yangu aliuliwa Kware. Sister yangu aliuliwa Kware. Hatujapata haki yetu. Tunapelekwa hivi hivi kila siku. Then tunaambiwa ati mwenye aliua watu ametoroka. Ametoroka aje? Hiyo serikali ya Amin Dada, serikali ya Moi, hatutakubali ujinga. Mtu anatoroka aje?
Lakini
Na polisi wako na ati wanatoroka watu 12. Tuko Kenya gani?
Ya, wewe si Mkenya.
Serikali mtuambie huyu jamaa alitoroka aje? Sisi wajinga. Alituambie tu mtu aliua watu akatoroka, basi mambo inaisha. Mmemwacha akaenda. Mmemwacha akaenda. Sasa akipatikana au kwa mkono yetu. Mtu anaua watu na mnamwacha anatoroka. Bwana, sisi sio wajinga bwana, tunataka haki yetu.
Yes.
Hapo nimetoka. Mada ingine nakuambia free ni kwamba Jacaranda. Saa hii William Samoei anataka pesa. Anatafutia Raila Amolo Odinga pesa ya campaign ya AU. So jua ukisikwa saa hii. Ukisikwa saa hii ya Jimmy Wanjigi ilikuwa 10 million, 10 million, 10 million. Wewe ukisikwa wewe ni mtu mama mboga, hiyo tuseme tu ni 5 million.
Katikati.
5 million. Ukiwa na saa hii unapigwa cash bill na kulingana venye uko na pesa. Kama wewe ni mnyonge, saa hii sanya pesa weka. Sanya weka. Ukisikwa 5 million. Ruto anataka pesa, Raila anataka kuenda AU. Na mtashikwa bado bado bado. Mutawekwa kwa cell bado. Ruto anajua penye pesa iko. Anajua. O, hata wewe ukanga chunga. Nakwambia free, wewe pia chunga. Hiyo 1.2 atachukua yote usipochunga.
Sasa tunaongelea kwa
Wanataka kujua, wanataka wenye wako na pesa.
kuongea.
Tulichagua serikali. Mlisema si uchawi, ni maombi. Inakuwaje? Mimi sijasikia mtu anapigwa cash bill ya 10 million kwani aliua? Aliua. Bwana, tusiangalie mambo ya ukabila bwana. Ati mnasikia wengine wanasema ati Jimmy Wanjigi akipigwa cash bill ya 10 million ati yako na pesa. Kwani wewe huna pesa? Wewe utafute. Bwana, tumekasirika sisi kama Wakenya. Yaani unalazimisha kufanya kitu upende usipende. Na Jimmy Wanjigi nilikwambia hapa jana. Ruto atajaribu juu chini bako ingie kwa serikali yake. Si umetoka leo. Hesabu 1 week tena utarudishwa 10 million.
10 million.
Uko kwa serikali.
20 million iende.
Tena 1 week usikwe 10 million.
Hata mimi
Campaign. Wakisaka kuweka ndani utoe cash bill, Raila chukua. Amerika.
hata zingine hata zinakuanzia
Waende wafanye campaign ya Raila Amolo Odinga. So ni kitu ya uchungu. Sasa mtu wake unajua nitatoa 5 million wapi?
mimi nimeinua mkono.
5 million tutatoa wapi? Tutatoa wapi 5 million? Tuko Kenya gani? Na wenye wametuwekwa hii shida ni watu wa Mount Kenya.
Na kwa sababu
Mnatupea kitu yenye hatutaki.
Yes.
Tuliomba Mungu, Mungu hakutusikia. Sasa mimi nashindwa, kwani ule Mungu wa kitambo na Mungu siku hizi zifanani? Tuliomba Mungu atupe Raila Amolo Odinga, akatupea mwenye kwa tunataka. So sasa hii Kenya bora uishi, Kenya bora uishi, ukule usikule, bora uishi, bora Kenya bora uishi. Muta kama wewe ni mnyonge, ati unategemea utatoka utapata kitu kwa serikali ya Ruto? Hakuna, hakuna.
Na kwa Ruto na kwa Uhuru.
Sisi sio wajinga bwana.
Hmm?
Uhuru alikuwa anakunywa pombe. Yaani serikali ya mlevi kushinda serikali ya Yesu. Hatutaki serikali ya Yesu, hatutaki serikali ya Yesu. Hata mwenye anataka president kusimama president 2027, ukikuja unakuja na mambo ya church, hatutakuchagua. Kuja kama wewe ni mlevi, tunataka kuja na pombe kutukunywa, tunakuchagua.
Na Chrome.
Ukikuja na Bible umeshika, hatutakuchagua.
Ama bangi.
Vuta hata bangi, hebu tuchague Wajackoyah kusina tule Ruto anajua verse zote ya Bible.
Sio mzembe huyo jamaa bwana.
Sijui Ezekiel, sijui Zakayo, sijui zote najua. So ele serikali ya mlevi kusini serikali ya Yesu. Mtu anaua watu ati ametoroka sasa. Ukiongea Subaru. Na nimeona yani Ruto jana alitoa Subaru zote kwa mtu mmoja. Yani Jimmy Wanjigi alitoa Subaru yote. Yani Jimmy Wanjigi alisikwa ni kama William Samoei anaenda mahali. Magari zinafuatana hivi. Na mtu amejipeleka. Bado unamweka ndani. Ma Gen Z.
Yes.
Ma Gen Z.
Yes.
Wewe mtu mkubwa, wewe ni Gen Z. Ma Gen Z.
Yes.
Ma Gen Z.
Eh.
Hata mimi raundi kulingana venye sister yangu aliuliwa Kware na mwenye aliua sister yangu anawachiliwa anaenda.
Eh. Eh. Eh.
Ati tukiongea tunaambiwa tusiongee.
Eh.
Mia moja kwa baba, mama yangu alizaa siku moja.
Eh.
Najua la kuzaliwa ni bahati. Utakufa, sisi watu tutakufa.
Eh, hawa.
Tutakufa. Hata wewe mwenye unaua watu utakufa. Kwani wewe ni maya utakufa?
Kwa siri.
Hata tukiangalia watu tunaweka kwa Subaru. Kwani kuna mawe Kenya hii? Ama kuna mwenye mamake yako akubeba kwa tumbo yake mwezi 9? Kwani sisi tulizaliwa mwezi 8? Bwana, sisi sio wajinga wa Kenya. Tuambiwe ukweli. Huyu jamaa alitoroka aje? Kama angekuwa ule Goliath wa Kangemi, tunajua basi alipanda juu akakata. So bwana, sisi sio wajinga.
Sawa. Sawa, asante sana. Sawa, asante sana. Mimi ni Kenneth Songa Songa. Nikiongea about.